Kabisa. Asante.
Tayari. Kwa majina naitwa Angela Kaluki Mwakisambwe, ni mjasiriamali mdogo mdogo. Mimi nina kero yangu tu moja ambayo nitaongea mpaka kuja kufa. Nakumbuka mheshimiwa mbunge alikuja msokoni, nikamuelezea bwana, kisha apishwa ukatufikishia ile swala kuhusu hospitali yetu ya wilaya. Hii na shida ni hatari. Waziri, tukisema tuondoke saizi, mguu wako na mguu wangu, kama pana dawa pale. Dawa hamna zaidi ya Panadol labda na gloves. Mtu umefika usiku huko hoi, unatakiwa ukimbie kwenye hospitali ya mtu binafsi. Wai wakati hospitali yetu ipo ya wilaya. Gorofa limejengwa halina dawa. Na nadhani nani mbunge wetu anakumbuka. Nililia hicho kilio. Alikuwa mkuu wa wilaya aliondoka wa kiume, nililia hicho kilio. Nana kama akisikiliza, kwa sababu umekuja wewe, najua wewe ni mdogo wangu. Mimi ni mtu mzima, nusu mwili huu. Hilo swala naomba kanifikishie kwa rais. Sawa, lile gorofa ametujengea, dawa hamna. Hamna. Kwanza huduma ni hafifu toka amekufa Magufuli. Kipindi kile ipo Magufuli unafika wamekupokea. Sasa wamekuangalia kama umejinyea. Hapo hatufiki kokote. Tanzania hii ni yetu. Tunaombeni tupewe tiba. Ndio maana mkuta watu wote wapo hapa kwa ajili ya kuwa na afya. Afya ndio mtaji kwanza. Nashukuru.
Naitwa Makwaya Martin. Tatizo la bodaboda ni tatizo lenu ninyi, sio bodaboda. Ninyi ndio mnaoleta vurugu, kwa sababu hamwezi kutekeleza yale mambo ambayo uhitaji wa vijana ambao ni hususani bodaboda, ninyi hamwezi kuyatekeleza, na kwa sasa mnachukua maoni mnatutelekeza hapa. Nilikuwa naomba ushauri kwa sababu tuna waziri pamoja na naibu katibu mkuu, ni hao tu, haina shida, familia. Ninyi mnachotakiwa saizi hapa mtuachie namba za simu, lakini vile vile mnatakiwa mfanye haraka kuunda jukwaa la kusikiliza maoni ya vijana kwa ujumla wake, ambalo hilo litasaidia kwa wale ambao watakuwa wamerukwa, ambao watakuwa wamesahau pointi, tutazitumia kwenye nafasi hizo kama inavyotumika kwenye mitandao mingine. Lakini vinginevyo, nachotaka nikumbushe, tulipata elimu kidogo, walipita watu wale wa benki wasema wajasiriamali wenye vitambulisho vile waliboresha, tutapata mikopo. Baba, paka saizi hamna kitu. Hao wanatuchonganisha na ninyi. Mimi nawaambia kabisa, wanatuchonganisha na ninyi. Ukweli mkuu wa wilaya yuko hapa, anaweza kawa shahidi. Mimi mwenyewe ni mwanga. Nilienda pale kwa kitambulisho cha mjasiriamali, hamna mkopo, lakini hela zipo. Kama zimeisha tuambieni zimeisha. Sasa kijana atajiinueje? Lakini vile vile na familia pale, familia ile inatupiga faini bodaboda. Lakini zile fedha huwa tunatakiwa tuzipate ili tunufaike. Si tumepigwa faini, takia tunufaike familia.
Langu naitwa Bwigane Gideon Mwamasangula. Kero yangu ni moja tu, na mimi ninalia kwa kilio cha Wizara ya Afya, kwa sababu umekuja kijana na wewe unahusika na afya pia. Na ni kweli tulipofika kwenye hospitali ya wilaya ya Kyela, wakati mmoja nilikuwa na mtoto nauguza, nimefika pale nimemkuta daktari, namwambia daktari, huyu mtoto anaugua. Yeye alipofika pale akaandika tu, alafu anasema mtoto akalazwe. Alafu alichoniandikia dawa ni hela nyingi sana. Nikamwambia daktari, umesema huyu mtoto akalazwe, lakini mbona hata vipimo hujaashiria, hata kumpima, hata maabara hujapeleka? Ina maana nikamlaze tu mtoto bila kujua taarifa zozote? Akashindwa, akasema bwana, mimi nimekwambia mtoto akalazwe. Nikasema sawa, haina shida. Lakini mimi kwa mimi nikaondoka, sikutaka kukaa na mtoto pale, nikajibeba nikaondoka kwenda kwenye hospitali binafsi. Nilipofika kule wakampima mtoto wangu, akakuta matatizo yake, akatibiwa muda huo na kurudi. Kwa hiyo changamoto kwenye idara ya afya kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Kyela ina matatizo makubwa. Maoni yangu na mawazo yangu, ningeomba hivi, waziri wa afya mumfikishie taarifa hii, afanye uchunguzi wa kina, msitoe taarifa mkitaka mjue matatizo ya wilaya ya Kyela. Njooni kimya kimya, chunguzeni, mtaona madudu mengi. Kwa mkija kwa taarifa mtaona zile tabia wanazificha, lakini mimi naona niwape ushauri moja kwa moja, njooni kimya kimya, chunguzeni hospitali. Na hiki kilio si Kyela tu, inawezekana ni sehemu nyingi, kwa sababu tabia hii inaonekana imezoeleka. Sasa kama mimi mwananchi ambaye nategemea niende kwenye hospitali yangu ya wilaya ili nikapate kutibiwa, kwa nini nipate shida kwenye hospitali hiyo alafu niende kwenye hospitali zingine za nje? Sasa tumeweka hospitali yetu ya wilaya, itatusaidia namna gani? Mimi ndio kilio changu ndio hicho.
Ndugu zangu, Mheshimiwa Waziri, kwanza nipende kushukuru. Kwa majina naitwa Benjamin Esamu Kibuda, mkazi wa wilaya hii ya Kyela. Kwanza Mheshimiwa Waziri, nikupongeze kwa mkakati huu ambao umeweza kuufanya kwa ajili ya kuongea na vijana. Na napenda niongee mbele ya vijana wenzangu, tuweze kuwa wazi. Hatuwezi kusema hatuna tatizo hapo, kuna tatizo. Lazima tuweze kuongea, lazima tuweze kulitaja nini ambayo mahitaji ya vijana ambayo anataka. Na sehemu kubwa, kwa nini wizara imeundwa? Ni kwa sababu baada ya mlipuko huu ambao ulitokea, ndio maana Mheshimiwa Rais akaona ile swala. Lakini jambo la kwanza, nini vijana wataka? Kwa sababu vijana ndio wenye kizazi ambacho kinaenda. Vijana wanahitaji katiba mpya. Katiba mpya, katiba mpya. Nawaambia, sihitaji la mwana Chadema wala mwana CCM. Limepigwa la kelele. 2014 walikaa bungeni, bunge la katiba lilikaa mle. Pesa za wananchi zilitumika. Kwa nini zile pesa ambazo zilitumika, kwa nini sio yote kutendewa haki? Jambo likaelishwa. Vijana waambia Tanzania, kwa sababu nakaa kwenye baraza la mawaziri, kama mnongoneze kwa vijana wa Tanzania wanataka katiba mpya na sio hitaji la wanasiasa, ni hitaji la Watanzania. Mtanisamee ndio sauti yangu. Lakini kingine, kwa nini mlipuko wa mafuta ulitokea wa ghafla? Mimi naita mlipuko wa ghafla baba ulifanyika. Watanzania tumechoka kutekwa. Tumechoka kutekwa. Watolea mbali. Hakuna ambaye ataishi miaka zaidi ya 100 hapa. Hata kama itatokea mimi kanizuru, lazima niongee. Hakuna ambaye ameweza kule. Kwa sababu tunayaona haya yanafanyika, lakini hakuna press yote ambayo inaitwa. Vijana tunaumia. Hicho vijana wanacho ndio ambacho kiliwaumiza hadi mkaona mpigo wa tarehe 29 ndio ulisababisha huo. Hilo kamnong'oneze rais, kwa sababu nakaa kwenye kikao cha baraza la mawaziri na kufahamu wewe ni mtu mzuri, na kufahamu toka kuweza kugombea, na kufahamu kwanza kabisa ni mentor wangu, ndio maana alifikisheni kwako. Tumekaa JM pale Mbeya, ulikuwa ni mentor na kufahamu. Jambo lingine lazima niwaambie vijana, linasumbua swala la ajira na ahadi isiyotekelezeka. Labda nianze vizuri kwa kueleza. Serikali ilikuwa na mpango mzuri sana wa BBT. Sio kama kila kijana anapenda kwa bodaboda. BBT tuliahidi, iliahidiwa kufikia 2025 vijana zaidi ya milioni 3 watakuwa wameingizwa kwenye mfumo huo wa BBT. Lakini angalia hadi sasa kwenye Wizara ya Kilimo, ukipiga hesabu intake ya kwanza hakuzidi hata 2000. Intake ya pili hakuzidi hata vijana hata 800. Tuko 2025, milioni 3 wako wapi? Vijana wasingekuwa wanafanya kazi za kuendesha wakati mwingine bodaboda, wangekuwa kwenye kilimo, na haya mlipuko huu wa ghafla usingeweza kutokea. Hiyo lazima nikwambie. Lakini nikwambie jambo lingine, vijana watu wanalalamika kwa ajili hamna, wamechoka na kauli za hojo za viongozi wetu. Ongea kauli za hojo, sio za kutibu majeraha ya wananchi ambao sisi ndio ambao tumewapa mamlaka. Unalalamika, nawaambia tunaposhauri wanakuambia mieni Burundi. Mwigulu Nchemba alikuwa naibu katibu mkuu wangu wa chama. Tunalalamika, wanasema mieni Burundi. Kwani vijana ndio kwa mamlaka wanaokulipa mshahara, utaambiwa mieni Burundi unapolalamika tozo. Hizo ni kauli za jenga vijana. Lazima tuambie, sio misingi ambayo tulijenga ndani ya Tanzania hii toka mwasisi wetu walivyokuwa naanza. Jambo lingine la mwisho nalisema kwa msisitizo, tumechoka. Vijana wanachukizwa, ugumu wa maisha unaendelea, lakini kuna ubadhirifu mkubwa wa pesa za umma. Vijana wamechoka. Mpelekee Mheshimiwa Rais. Vijana wamechoka, ubadhirifu wa pesa za umma, vijana wamechoka. Wakati mwingine ripoti za CAG, uzuri wake mimi huwa napitia ripoti za CAG kila ninapokuwa na rais pale. Nazipitia, nazisoma kwa sababu kwenye ukurasa wake. Na pia bunge la vijana najaribu kupitia mapitio ya bunge kwenye wizara mbalimbali. Kuna wakati matumizi ambayo sio lazima yatolewa, iliahidiwa na serikali tutaanzisha mahakama ya mafisadi, lakini mbona hatujamfunga hata wote ambaye anatuhumiwa ambaye amesimika ndani ya ripoti ya CAG? Kwa iko ndani. Vijana wa Tanzania wasemaje? Mnataka Nini? Kuna sikatai. Tunapoteza ushawishi ndani ya chama wakati mwingine kwa sababu ya watu wa hovyo hovyo tu ambapo kwa maslahi ya watu. Kamwambia Mheshimiwa Rais, vijana wanalia maisha kwa sababu wamechoka na ubadhirifu mkubwa wa pesa. Haya ndio ambayo nitaka kuongea. Asante.